Wapi vigelegele? Tena. Tena.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Kama tena tena.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Sema tena, amejibu maombi ya.
Amejibu maombi,
Ay, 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 ay.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Yeah. Jamani, yeah. Imba tena, imba tena, amejibu maombi. Come on.
Amejibu maombi,
Yeah.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Ai. Imba, amejibu maombi yangu.
Amejibu maombi,
Amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Jamani Yesu. Jamani Yesu. Yeah, amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Jamani Yesu. Jamani Yesu. Kisarawe Yesu, Bwana amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Jamani Yesu. Jamani Yesu. Hapo. Tucheze tena. Twende. Wapi yo, wapi yo, wapi yo? Ai. Aha, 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 aha. Twende tena, go. Wapi vigelegele? Tumo. Sioni haya kusema kwamba ni wewe.
Umefanya,
Hata mataifa wote wajue kwamba wewe.
umetenda,
Sioni haya kusema kwamba ni wewe.
umefanya,
Hata kola yote wajue kwamba Yesu wewe.
umetenda,
Sioni haya kusema kwamba ni wewe.
umefanya,
Kisarawe yote wajue kwamba Yesu wewe.
umetenda,
Sioni haya kusema kwamba ni wewe.
umefanya,
Hata kola yote wajue kwamba Yesu wewe.
umetenda.
Mungu ninayemwamini ni Mungu wa
Ajabu,
anayofanya kwangu we ni mambo ya Mungu ninayemwamini anayofanya kwangu we ni mambo ya Mungu ninayemwamini anayofanya kwangu we ni mambo ya
ajabu, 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 ajabu.
Oh, amejibu maombi yangu.
Amejibu maombi,
Amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Jamani Yesu. Jamani Yesu. Jamani amejibu Sana.
Nimeinuliwa na Bwana.
Oh, mimi ni wa juu sana. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu sana.
Nimeinuliwa na Bwana.
Ay, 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 ay. Come on, team. Turbo. T, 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 T. Ah! Twende, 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 twende. T. Yesu, Yesu, Yesu.
Umetukuka.
Yesu, Yesu, Yesu.
Umetukuka.
Yesu, Yesu, Yesu.
Umetukuka.
Yesu, Yesu. Asibinana yo. Wo, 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 wo. Twende. Ai, come on. Ah! Yesu ameninua, eh. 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 Yesu ameninua. Oh, mimi ni kinare. Mimi ni kinare. Mimi ni kinare, yeah.
Nimeitwa kuangaza.
Oh, mimi ni kinare. Mimi ni kinare. Mimi ni kinare, yeah.
Nimeitwa kuangaza.
Oh, mimi ni wa juu sana. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu sana.
Nimeinuliwa na Bwana.
Oh, mimi ni wa juu sana. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu sana.
Nimeinuliwa na Bwana.
Twende, come on. Two. Kama T, kama T, kama T, kama T, wa, kama T, T, T. I. Oi, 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 oi. Mama, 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 twende. Wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24. Come on. Wazee 24 na maserafi, wazee 24. Kule mbinguni wanasema,
Umetukuka milele.
mbinguni wanasema,
Umetukuka milele.
na sisi tunasema yeah.
Umetukuka milele.
Na sisi tunasema
Umetukuka milele.
Doze, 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 doze. Haleluya. Kuna wakina mama wamekaa kule hatuwaelewi. Nyinyi mnachezaga wapi? Hapo hapo ulipo, hebu simama umchezee Yesu. Wewe simama hapo hapo ulipo umchezee Bwana. Kama una kitambaa weka juu namna hii, na kama una wigi lako toa weka juu namna hii, una mtandio weka juu namna hii. Nataka kuona vitambaa juu.
Weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu. Vitambaa vyote juu, juu, vitambaa juu. Sasa tunaenda kuruka kwa Bwana, si ndio? Tuko tayari kumtukuza Yesu. Watu wa Kola, mko tayari kulitukuza jina la Bwana? Weka juu. 1, 2, 3, everybody sema Yesu, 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 Yahweh, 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 Yahweh. Yesu, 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 Yesu. Asibinana yo. Wo, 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 wo. Twende. Wo, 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 wo. Wako wapi watakatifu mbele za Bwana? Twende. Timo, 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 Timo.
Pagawa moja moja. Moja moja kwanza.
Come on. Kama tai. Twende mara ya mwisho. Oh, Bwana amenibariki naruka kama tai. Yelele.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana amenibariki naruka kama tai. Yelele. Bwana ameniinua naruka kama tai. Yelele.
Naruka kama tai.
Bwana amenibariki naruka kama tai. Yelele. Naruka kama tai. Yelele. Ruka kama tai. Naruka kama tai. Yelele. Ruka kama tai. Naruka kama tai.
Haya.
Ruka kama tai.
Hallelujah. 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 Usiondoke, usiondoke. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Unaweza ukasimama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Yes.
Hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Wewe ni Yahweh, wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Wewe ndio mwanzo tena ni mwisho, haulinganishwi wala haufananishwi. Sifa zote, heshima zote, ikiwa kwa utukufu wowote, Bwana ni wa kwako. Asante sana kwa ajili ya siku hizi tatu. Asante kwa ajili ya nyakati za mwisho tunavyomaliza mkutano huu wa Injili wa umoja. E Bwana, tunakutukuza na kuliinua jina lako. Utukufu ni wako pekee Bwana. Asante kwa namna uliotuhudumia, umetugusa vya ajabu, umetuhudumia vya ajabu. Asante kwa ajili ya ardhi ya Kola na anga la Kola ambalo e Bwana tunajua halitabaki kama lilivyo. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Haulinganishwi wala haufananishwi Bwana. Pokea sifa, pokea heshima. Tuko tayari tena e Bwana kusikia toka kwako. Tuko tayari e Bwana tena kupazisha sauti zetu kwako. Tuko tayari e Bwana utuhudumie kwa jinsi ambavyo unapenda, katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na watu wote tuseme amen.
Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi tena. Shangilie tena. Amen. Asante sana watu wa timu ya kusifu na kuabudu, chukueni nafasi zenu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya tatu. Tuna mambo makubwa mawili leo. Jambo la kwanza, kumalizia somo letu ambalo tumelianza juzi. Kwa dakika chache nitatumia muda huo kumalizia somo hilo. Alafu tutakuwa na dakika chache ambazo Mungu Roho Mtakatifu anaweka ndani yangu kuomba kwa ajili ya ardhi na anga la eneo hili. Kwa umoja wetu tutaomba pamoja na watumishi wa Mungu wenzangu. Tutawakilishwa na watumishi wa Mungu wale ambao wana makanisa hapa Kola, kama wawili au watatu, kila mmoja akiomba kutuongoza kwenye maombi. Na baadaye kule mwisho nitamalizia kwa kutuongoza sote na wote tuombe kwa pamoja, tukiitamkia neno ardhi hii na anga la Kola. Haleluya. Haleluya. Kwetu sisi na kila mtumishi wa Mungu ambaye nimeongea naye, hii ni mbegu kubwa sana. Na tuna uhakika ya kwamba baada ya hapa mambo makubwa yataendelea kutokea Kola zaidi ya yale ambayo yamekuwa yakitokea. Haleluya. Haleluya. Kanisa yatakuwa, uponyaji utakuwepo, miungu iliyokuwa inaabudiwa itadharauliwa na Mungu wetu pekee atainuliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo najua kila mtu anaomba kwa nafasi yake, lakini kwa umoja wetu tutatamka neno kule mwishoni kabla ya kumaliza. Samueli wa pili, mstari unaotuongoza, nimechagua kutokea Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 32, lakini utakumbuka tunasoma kuanzia Samueli wa kwanza, na mimi leo nitasoma mistari yote miwili. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 32 kwa njia ya swali, maana ni nani aliye Mungu ila Bwana, na ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Kwa hiyo jana na juzi nimekuwa nikikwambia hii mistari inatuonyesha ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, lakini ni Mungu kamili, lakini pia ni mwamba. Maana yake hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. Yeye ni Mungu pekee mwenye uweza ambao haulinganishwi wala haufananishwi na kitu chochote. Isaya 37, usisahau, moja ya maeneo mazuri sana kwenye Biblia. Hezekia akasema, ni kweli mfalme wa Ashuru anatutishia, ni kweli mfalme wa Ashuru amepigana vita na miungu mingi akaishinda, lakini hiyo haikuwa miungu, ni kazi ya miti, kazi ya mawe, ya mikono ya wanadamu. Mungu aliye hai ambaye hafungwi na muda na wa milele ni mmoja tu, naye tunampokea kupitia kwa njia ya Yesu Kristo, na huyo ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mwamba wa miamba. Haleluya. Sura ya pili Samueli wa kwanza mstari wa pili, mstari unaotuongoza pia kwenye huu mkutano unasema, hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Kwa hiyo mstari huu unasisitiza kile kipengele cha pili, kwa kulinganisha miungu hakuna Mungu aliye kama Mungu wetu. Kwa kulinganisha miamba hakuna mwamba aliye kama mwamba wetu.
Kila mungu aliyejaribu kupigana na Mungu wa Israeli alishindwa. Kila mungu aliyejaribu kufanya vita na Mungu wa Israeli alishindwa, yeye pamoja na watu wake. Hata pale ambapo hakukuwa na mtu wa kumtetea Mungu wetu, Mungu wetu anajitetea mwenyewe. Haleluya! Kwa hahitaji mtu amtetee, anajitetea mwenyewe. Unakumbuka Wafilisti waliiba sanduku la agano, wakalazimika kulirudisha wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu si Israeli ambao wanamthibitisha kwamba Mungu ni Mungu wetu, sio mimi Baraka, sio watu wa Kola, sio watumishi. Sisi tunafanya kwa sehemu, lakini kazi ya kujitukuza inabaki kuwa ya kwake mwenyewe. Haleluya! Alivyowekwa na Dagoni, alipigana mwenyewe, hahitaji mtu amsaidie. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu katika ukamilifu wake. Na jana nilikwambia nafikiri sababu kama sita hivi za kwa nini huyu Mungu wetu ni mwamba. Kwa sababu gani huyu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu? Nikakwambia ni kwa sababu yeye ni Mungu pekee ambaye ana nguvu zote. Zote anazo yeye Mungu pekee yake. Mingine inahitaji kusaidiana, mingine inahitaji kupeana nguvu ili iweze kufanya kazi sawa sawa, lakini yeye pekee ni Mungu mwenye nguvu zote. Nilikwambia sababu ya pili, kwa sababu yuko kila mahali, kila wakati. Hakuna Mungu mwingine mwenye huu uweza. Miungu mingine yote iko chini ya Ibilisi Shetani, na chini yake inafanya kazi kwa kusaidiana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna shetani, hata yeye mwenyewe kwa jina lake na uwezo wake hawezi kuwa kila mahali wakati wote, anahitaji watu wa kumsaidia. Ukisoma Biblia wa Efeso sura ya 6 mstari wa 10 na kuendelea, utagundua Biblia inatuambia mpangilio ulivyo katika utawala wa giza. Na unajua inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na vitu kadhaa ambayo inataja pale. Kwa hiyo unasoma kwenye mfumo wa nguvu za giza, aliye mkuu kuliko wote ni Ibilisi Shetani. Huyu ni mkuu, ni kama Mungu upande wao, lakini chini yake anahitaji kufanya kazi kwa kusaidiana na falme, na falme zina mamlaka juu ya nchi. Kwa hiyo kila nchi ina mkuu wa giza. Waefeso ile sura ya 2, sura ya 3 inatueleza kuna mkuu wa uweza wa anga ambaye anatawala kila nchi. Kwa hiyo kila nchi ina mfalme, kama tulivyo na rais ambaye anasaidia kupeleka ajenda ya nguvu za giza. Lakini chini yake kuna wenye mamlaka ambao hawa ni wakuu katika kila mkoa. Kwa hiyo kila mkoa una mkuu wa nguvu za giza, na huyu anasimamia ajenda ya kishetani kwenye mkoa husika. Hawezi kwenda mkoa mwingine, labda kwa kualikwa. Kwa hiyo ana mamlaka kwenye mkoa wake. Kwa hiyo mkoa wa Pwani una mkuu wa giza wa Pwani. Mkoa wa Dar es Salaam una mkuu wa giza wa Dar es Salaam, mwenye mamlaka wa Dar es Salaam. Kigoma, Tabora, Mbeya, kila mkoa kwa jinsi nchi hii ilivyogawanywa na nchi zenye majimbo kwa jinsi ya majimbo, kuna mkuu wa mipaka kadri lilivyowekwa. Chini yao ukienda kwa mfumo wa nchi yetu kuna wakuu wa giza ambao ni wakuu katika wilaya. Kwa hiyo kila wilaya ina mkuu wa giza ambaye ni mtawala kwenye hiyo wilaya. Kisarawe inayo. Ukienda wilaya nyingine ziko, iwe ni Temeke, iwe ni Kigamboni, kila wilaya ina mkuu wa giza. Na huyo anafanya kazi kwa maelekezo kutoka kwenye ngazi za juu. Chini yao yako majeshi ya pepo wabaya, yanatawala kwa ngazi ya tarafa, yanatawala kwenye ngazi ya kata, yanatawala kwenye ngazi ya vijiji, yanatawala kwenye ngazi ya mitaa na vitongoji. Kwa hiyo yana uwezo kwenye mipaka yake na yanafanya kazi kama majeshi ya pepo wabaya. Wengi sana haya ndio tunakutana nayo hata tunapoombea watu. Ukienda ngazi ya wilaya ni ngazi kubwa kidogo, si kila mtu katika ulimwengu wa roho anaweza kusimama kwenye hiyo ngazi. Wakuu wa giza ndio ngazi ambayo wako wachawi, wako ngazi ya watu ambao wanaabudu mizimu, ni ngazi hiyo. Ukienda kwenye ngazi ya wenye mamlaka ni ngazi ya majini ambayo yana nguvu na uweza wa kiulinzi wa kutunza mipaka. Hiyo ni ngazi kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Lakini unaendelea hivyo mpaka ile ngazi ya falme, alafu shetani akiwa juu yao. Kila eneo lina hizo mamlaka na mamlaka ndogo ndogo ambazo zinawasaidia. Kwa nini hawawezi kuwa kila sehemu, kila mahali? Wanahitaji msaada na wanahitaji kuwasiliana ili wasaidiane. Na ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Wamegawanyika na wanahitaji kufanya kazi wakati mwingine kwa kuitana. Kwa nini hawawezi kuwa mahali kila sehemu? Mungu wetu pekee anaweza kuwa kila mahali, kila sehemu.
Kila mahali, kila sehemu. Kila mahali, kila sehemu. Huyu unahitaji kuwa naye. Baadhi yenu mmempokea juzi, wengine mmempokea jana, wengine leo asubuhi kwenye ibada, wengine kwa miaka mingi tunaye huyu Kristo. Nachotaka kukwambia kama nilivyokuambia juzi, moja ya kitu ambacho ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho umebeba ni kupambanisha miungu. Baada ya mkutano huu, wewe ambaye umechukua hili neno, wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye unataka kumpokea Kristo, sitaki kukwambia kwamba mambo yatakuwa mepesi sana. Unaweza ukaona vita zinainuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna upinzani ambao lazima utatokea ili kukuvunja moyo. Nataka nikwambie jambo nilikwambia juzi, ya kwamba ukianza kuona huo upinzani umeinuka, ujue ushindi wako uko karibu. Ujue hiyo vita ya hicho kiwango umepigana umeshinda, unatakiwa kwenda kiwango kingine. Huo sio muda wa kukata tamaa, sio muda wa kurudi nyuma. Huo ni muda wa kuendelea kukazana katika ulimwengu wa roho na kuendelea kuwa karibu na wapendwa wenzako, kuendelea kuomba, kwa sababu ushindi wa kimipaka kwenye ile eneo uko karibu kwako. Haleluya, haleluya. Na kila mtu anahitaji huo ushindi. Kwa nini? Tunao tayari, kama nilivyokusomea jana Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15, tunao tayari, maana Kristo Yesu alishashinda, na kwa sababu ameshashinda tunao tayari huo ushindi. Tunachohitaji ni nguvu tu na kujua ya kwamba tayari sisi ni washindi, na tutumie silaha tulizonazo katika ulimwengu wa roho, ikiwemo damu ya Yesu. Na tukifanya hivyo, tuna uhakika mipaka yetu itaongezeka. Haleluya, haleluya. Hii nilikuwa nakwambia ni sababu nyingine nayokupa kama ya tatu, ya kwamba Mungu wetu yuko kila mahali, kila wakati. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unahitaji kujua hilo, lakini ni mwenye nguvu zote. Mara kadhaa mimi, unajua, nyinyi mnajua ni mwenyeji wa Kola, nina shamba. Na mara kadhaa napohitaji utulivu huwa nakuja hapa nakaa siku kadhaa kwa ajili ya maombi. Mara kadhaa, sio moja au sio mbili, nikiwa kwenye maombi hapo nyumbani, sio mara moja wala sio mara mbili. Wakati mwingine nikifunga kwa siku nyingi, ukishafika zaidi ya siku 10, 10 na ngapi, hawa ndugu wanatokea. Mara nyingi sana hapo nikiwa nalala au nimeomba usiku, ninaamshwa kabisa. Mtu anakuja kama anakugusa na anakuita jina, Baraka, amka, amka, amka. Na ukiangalia, ukiamka ni mtu yuko ndani. Na ni mtu ambaye usifikiri shetani anakuja na mapembe. Amepiga jeans, amepiga viatu, ni mtu smart. Lakini ni muda ambao karibu na muda wangu fulani wa maombi. Kwa hiyo nimeamka labda, lakini kama niko usingizini, najua ni ulimwengu wa roho. Na anaita, anaita, anakwambia njoo, anakwambia njoo kwa jina. Baraka njoo, Baraka njoo. Hapo nikiwa hapa hapa shambani Kola. Lakini unajua nini? Kwa kiwango nilicho nacho, ninajua sio mkuu wa majeshi ya pepo wabaya. Hawezi kusogea mahali nilipo. Kwa kiwango kilipo nacho, na uhakika sio mkuu wa giza. Na uhakika mkuu wa giza anayetawala wilaya ya Kisarawe hawezi kuja kuniamsha sehemu nilipo. Kwa kiwango nilicho nacho, ninajua ni aidha mwenye mamlaka, mwenye uwezo kwenye mkoa wa Pwani, au falme mwenye uwezo juu ya nchi. Na unajua ikitokea namna hiyo, wengine nikiwasimulia wanasema mimi ningeamka siku hiyo hiyo nikaondoka, siwezi kukaa tena hapo. Ukiondoka umempa ushindi. Ukitokea namna hiyo, sisi wenzako tunaamka, tunaendelea kumtandika kwa damu ya Yesu. Tunaendelea kumtandika kwa jina la Yesu. Tunaendelea kumtandika kwa jina la Yesu. Na mara zote anasema bas, bas, basi, anapotea tena ukutani, anaondoka. Siogopi kwa sababu najua ni ulimwengu wa roho, lazima ukutane naye. Kile kwamba amenyosha mikono ameondoka, huo ni ushindi, na huo ndio ambao tunakutangazia ya kwamba madamu Kristo Yesu amekubali sauti hii iseme kwenye hivi viwanja vya Kola, mwanzo mpya umekuja katika jina la Yesu. Mwanzo mpya umekuja katika jina la Yesu. Na nakwambia kama unaamini na mimi na unasimama kwenye yanayokufundisha, unajiunga na Wakristo wenzako kwenye kanisa la Wakristo, mnakuwa na maombi ya pamoja kama ambavyo tutaanza leo kuombea hii ardhi, kama tutakavyosema leo tena kuombea hili anga. Hakuna Mungu atakayelishinda kanisa la Kola na viunga vyake katika jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya. Nilikwambia upinzani lazima uweko, hauwezi kukosekana. Na njia haiwezi kuwa nyepesi. Ikiwa nyepesi, ujue umeshapigwa knockout. Njia inavyokuwa ngumu, ujue ndio umekamata penyewe. Haleluya. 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 Wengine mnaweza mkawa mashahidi. Kuna vitu vilikuwa vilimo hiki kijiji, lakini sisi tumelima kwa mara ya kwanza. Kuna mambo yalikuwa hayatokei, sisi tumefanya kwa mara ya kwanza. Kwa nini tumefanya kwa mara ya kwanza? Wengine wanaweza kusema mtu wa Kigoma. Hakuna ishu ya mtu wa Kigoma. Ni kwa sababu aliyeko ndani yetu ni mkubwa kuliko aliyeko ndani yao. Hata wakilala uchi, hata wakija uchi, hata wakija kwa staili wanayojua, wanaweza wakajaribu, lakini ushindi lazima uwe kwetu. Kwa nini? Damu ya Yesu, msalaba wa Kristo ulishatushindia. Na huo ndio unaokutangazia ya kwamba ukiona kama yako mafanikio kwetu, si kwa sababu ya uchawi, sio kwa sababu ya uganga, sio kwa sababu ya tambiko, ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyetoa uhai wake mara moja, na kwa hiyo mara moja akatupa ushindi miaka yote Yesu. Mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye ni Bwana wa vita. Haleluya. Haleluya. Ninajua hata tunapofanya mkutano huu wa Injili wamefanya majaribio kadhaa, wala hatuoni haya kusema. Tulio rohoni tunaona yaliyo ya rohoni. Jana mijira fulani pamoja na wenzangu ulikuja upepo mkali sana. Wengine mliona ili tenti dogo likianguka, lakini kuna upepo ulikuwa unakuja ukitaka kuinua ili jukwaa, na tungeuruhusu uingie kwenye hivi viwanja na kuhakikishia hili jukwaa lingeanguka. Ninakuhakikishia lingeanguka kwa upepo na kimbunga kilichokuwa kinakuja. Lakini tumemjua Yesu tunayemwamini, tumejua nguvu alizonazo. Kwa hiyo baada ya kusemesha, ulikata kona kule ukapita ukaondoka. Kwa nini? Kwa sababu si mara ya kwanza. Tulikuwa Tabora usiku usiku, ni kijiji ambacho miaka 15 mkutano wa Injili haujafanyika. Tumefanya pale mkutano mwaka huu kwa mara ya kwanza baada ya miaka kama 15. Tumeweka walinzi wa kulinda jukwaa, na usiku usiku wakaja kwa staili hiyo hiyo, upepo wa kimbunga mpaka unaunguruma, ukiusikia unaweza kukimbia. Wanachotaka kufanya ni nini? Waezue jukwaa na vyombo vilivyopo. Hawakujua ya kwamba Bwana Mungu wetu ni moto ulao, na kwa sababu yeye ni moto ulao, tulipo sisi uko moto ulao. Kwa hiyo kila walivyojaribu kuingia kwenye viwanja walishindwa, wakawa wanapiga kona kama walivyopiga jana, wanaondoka zao wanaenda. Hii haipatikani kokote, iko kwa mwanaume mmoja pekee ambaye anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, naye yuko hai. Haleluya, haleluya. Jana nilikwambia kwa nini huyu ni Mungu ambaye ni mwamba wa miamba, kwa sababu yeye habadiliki. Kwa nini huyu ni Mungu ambaye ni mwamba wa miamba? Kwa sababu yeye ni wa milele. Kwa nini huyu ni Mungu ambaye ni mwamba wa miamba? Jana nilikwambia kwa sababu ya nabii ambazo zimetimia nyingi kumuhusu yeye, zimetimia tayari. Hakuna mtume, hakuna mwingine yoyote ambaye ametabiriwa nabii nyingi kama Mungu wetu na zimetimia. Yesu Kristo peke yake ametimiza hizo nabii, akithibitisha ya kwamba yeye ni Mungu. Nilikwambia jana, ukisoma Biblia, nabii zaidi ya 2500 zimetabiriwa kwa habari ya Masihi ajaye, ya kwamba ni Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Na toka kipindi hicho mpaka sasa zaidi ya nabii 2000 zimetimia. Hakuna mwingine yeyote, mtume, nabii, Mungu aliyetimiza shuhuda na nabii nyingi kiasi hiki kama Mungu wetu. Zimebaki chache sana, ikidhihirisha kwamba ule mwisho ukaribu. Zitakapotimia atakuwa tayari kulinyakua kanisa. Ndio maana tunakuhubiria usiache hiyo nafasi ikakupita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka nikupe sababu nyingine tatu, alafu nitakupa ajenda za kuombea, tufanye maombi tumalize. Sababu nyingine, nafikiri sasa itakuwa labda ya saba, ya kwa nini yeye ni mwamba wa miamba, ni Mungu asiyebadilika. Sababu nyingine ya saba ni kwa sababu yeye ana nguvu, yeye pekee ana nguvu na uwezo wa kusamehe dhambi. Hakuna Mungu mwingine ambaye ana nguvu ya kusamehe dhambi. Hayupo. Hayupo. Kwa majina yoyote, hayupo. Mungu pekee kwa njia ya Yesu Kristo anaweza kusamehe dhambi. Ile Injili ya Mathayo sura ya 9, Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa kwanza unaweza kusoma hadi wa 8 kwa muda wako.
Lakini sura ya 9 Injili ya Mathayo kuanzia mstari wa kwanza, Yesu anasamehe dhambi na watu wanashangaa. Mstari wa kwanza, akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao, na tazama wakamletea mtu mwenye kupooza. Na walivyomletea akiwa amelala kitandani, naye Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Alisamehe dhambi na maeneo mengi kwenye Biblia ukisoma. Mahali pengine watu wakakasirika wakasema huyu anakufuru. Ni nani anayeweza kusamehe dhambi isipokuwa ni mmoja tu ambaye ni Mungu? Hawakujua ya kwamba ni Mungu katika mwili. Alikuwa na uwezo wote. Mahali pengine wakaokota mawe wakitaka kumpiga. Kwa nini? Kwa sababu amesamehe dhambi, wakasema anakufuru. Lakini Biblia inasema akawaambia, ili mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Amwambia yule aliyepooza, simama ujitwike godoro lako, umesamehewa dhambi zako. Hakuna mwingine mwenye huo uwezo isipokuwa Mungu kupitia njia ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza kusoma pia Marko sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 10. Peke yake ana uwezo wa kusamehe dhambi. Sababu ya 8, kwa nini huyu ni Mungu wa miungu, ni mwamba wa miamba, ni Mungu mwenye nguvu kuliko miungu yote? Kwa sababu ana nguvu dhidi ya kifo. Hakuna Mungu mwingine aliyeshinda kifo isipokuwa ni Mungu wetu kwa njia ya Yesu Kristo. Pekee ameshinda mauti. Unisikilize, tunasema Yesu aliuawa msalabani, ni sahihi, lakini maandiko yako wazi. Biblia inaposema Yesu mwenyewe aliwaambia wale watesaji na waliokuwa tayari kumuua, akasema hakuna yoyote awezaye kutoa uhai wangu, lakini uhai nilio nao mimi mwenyewe nitautoa na mimi mwenyewe nitaurudisha. Kwa hiyo hata kifo chake cha msalabani, kwa kweli tunasema aliuawa, walimuua, walimtesa akafa. Kiuhalisia ni kwamba aliamua kutoa uhai wake mwenyewe. Akasema neno moja pale msalabani ya kwamba Bwana, uipokee roho yangu. Kwa nini? Aliitoa mwenyewe kwa uamuzi, akaiweka sehemu iliyo salama. Na baada ya siku 3 anaponyenyuka, anaitoa roho yake kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na yu hai mpaka leo, ameketi mkono wa kuume wa Bwana. Wengine mitume wao na manabii wao wamezikwa, hawakufufuka na hawatarajii kufufuka kama Yesu asipowafufua. Wengine waliliwa na wanyama, wakwetu waliwekewa na mawe na mihuri ikawekwa ili asitoke, lakini ilivyofika siku ya 3 hawakujua uwezo wake ni zaidi ya kila kitu. Hawajui saa ngapi waliondolewa lile jiwe. Biblia inasema wale walinzi, tetemeko lilipokuja wakazimiwa, wakawa kama wafu, hawakujua linaloendelea. Walipokuja kushtuka, Kristo Yesu hayupo, yuko malaika anawaambia, huyu aliyekuwa hapa alikuwa kwa muda, hayupo, ameondoka, ameenda zake kwa Baba. Ni peke yake aliyeshinda kifo na mauti na anayeweza kushinda kifo na mauti. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 niliyokutajia jana au juzi, Biblia iko wazi kuanzia mstari wa 20 inasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Yeye atakuja kubadilisha mauti. Kwa nini? Ili sisi ambao tumemwamini tujapokufa tuwe bado tuna uzima wa milele. Kiukweli ni kwamba kila mtu anayemtumaini Kristo hafi bali amelala. Unapumzika kwa muda ukisubiri majira yatakapofika ili Kristo Yesu akuamshe. Ndio maana Biblia inasema kwa habari ya siku za mwisho, hakika sisi tulio hai hatutawatangulia waliolala. Kwa nini? Kwa sababu sharti wale waliolala waamshwe kwanza. Watakapoamka, sisi tulio hai ambao Biblia inasema tukipata bahati ya unyakuo kuja tukiwa hai, tutaungana na hao waliofufuka toka kwenye makaburi yao ambao walikufa kifo cha utakatifu. Tutaungana nao na kwa pamoja tutamlaki Bwana mawinguni. Peke yake ana uwezo wa kushinda mauti. Haleluya. Na alipoamua, baadhi ya watu waliowachukua kwa njia ambayo si ya kawaida tuliyozoea. Kwa nini? Kwa sababu ana nguvu dhidi ya mauti.
Alivyompenda Henoko, Mwanzo sura ya 5, aliondoka naye. Hakuhitaji mpaka afe ndio amchukue. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Bwana wa mauti, ni Mungu aliye juu ya kifo. Alipomhitaji Elia, alimchukua kwa gari la moto. Hakuhitaji afe, aliondoka mzima. Kwa nini? Yeye ni Bwana ambaye ni Bwana wa kifo na mauti. Anashinda mauti na kifo, anaweza kufanya lolote pasipo kukuua. Akihitaji uende kumtembelea, anaweza akakupeleka na mwili wako ukawa bado uko hai. Kama uamini, muulize mtu mmoja anaitwa Paulo. Akasema mtu mmoja alinichukua katika roho, kwamba nilikuwa katika mwili sijui, kwamba nilikuwa katika roho sijui. Jambo moja ninajua ya kwamba nilienda hadi mbingu ya tatu, nikamwona yeye, nikaongea naye, nikaona utukufu wake. Baadaye nikarudi kwenye mwili wangu. Haujui habari za Yohana akiwa Patmo, anaondoka kwenye mwili, anapelekwa mpaka mahali anaonyeshwa, anatembezwa mbinguni. Ametuandikia habari nyingi za mbinguni, sio kwa sababu alikufa akarudi, ni kwa sababu aliyemtumaini ni Bwana ambaye yuko juu ya kifo. Haleluya, haleluya. Ukimpokea huyu hauna wasiwasi wa kifo. Ukimpokea huyu hauna wasiwasi wa kulogwa. Wengine wakiona wachawi kidogo wanatetemeka, wanaona kama vile wamekuja kutolewa maisha. Haujamjua uliyembeba. Tuliyembeba sisi, tukiona ajali inakuja mbele tunaicheka ajali. Kwa nini? Kwa sababu tuna uhakika aliye ndani yetu ni Bwana mshinda ajali, ni Bwana mshinda mauti. Hakuna mauti itakayotuchukua kabla ya mwisho wa siku zetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe unaogopa hata kutoka nje usiku kwenda kujisaidia, unalala na makopo ndani. Tukikuuliza kwa nini, unasema naogopa kufa. Haujamjua aliyeko ndani yako. Aliyeko ndani yako ni mkubwa kuliko sumu ya fira, ni mkubwa kuliko sumu ya nyoka, ni mkubwa kuliko simba. Kama uamini, kamuulize Danieli. Alitupwa kwenye tundu la simba, simba hawakumuweza. Mfalme alipoenda kumwangalia akasema, namuona mtu wa nne, namuona mtu wa nne, na sura yake sio mtu wa kawaida, ni kama mwana wa miungu. Na tuliwatupa watatu kwenye moto, huyu wa nne ni nani? Baadaye anajijibu mwenyewe, anasema yeye ni Bwana wa mabwana, ni mwana wa miungu. Anawaambia toka nje kwenye moto, akina Mesha, akina Shadraka. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anayeshinda vita yuko katikati yao. Bwana anayeshinda vita ana nguvu kuliko makano ya simba. Alipotupwa kwenye tundu la simba, simba hawakuweza kumuua. Walinzi walipotupwa kabla hawajafika chini ya lile tundu, Biblia inasema walikuwa wameshavunjwa vunjwa mifupa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wao na sanamu yao haina uwezo wa kushinda kifo. Mungu wetu ana uwezo wa kushinda kifo. Ukimpokea huyo, hauishi maisha ya kuogopa kuuawa. Kwa nini? Akiwa ndani yako, kifo ikija yenyewe inakusalimia, inakuuliza mheshimiwa, tukuchukue au tukuache? Na kwa sababu unajua hujamaliza kazi, unaambia muda wangu bado, ondoka zako. Nyinyi si mnaita Israeli mtoa roho? Inawezekana yupo, na inawezekana anakufuata kwa ugonjwa, anakufuata kwa ajali, anakufuata kwa hali ngumu ya maisha, anakufuata kwa mizimu. Unaogopa, unakimbilia kwa waganga. Huyu Mungu tuliye naye, ukiwa naye, ikija namna hiyo hauogopi. Haleluya. Unaongea nayo, unaambia sikiliza, roho ya mauti, pita kushoto, mimi nipite kulia, nenda kwa saizi yako, na itakuacha, utakuwa hai. Haleluya, haleluya. Sababu ya mwisho kwa leo na kwa maana ya semina hii ni kwa nini huyu Mungu ni Mungu mwenye nguvu kuliko miungu yote. Ile Samueli wa kwanza sura ya 2 niliyokusomea mstari wa 2 ambao unatuongoza, unauliza pia ni nani aliye mtakatifu kama Mungu wetu. Sababu nyingine ya 8, labda unamhitaji huyu Mungu wetu kwa njia ya Yesu Kristo, kwa sababu ni Mungu pekee aliye mtakatifu. Ni Mungu pekee ambaye hakuwa na dhambi. Biblia ilitaba. Haleluya. Angalia jinsi alivyosulubiwa na alivyokamatwa. Ukisoma ile kitabu cha Kutoka kinatueleza jinsi mwana-kondoo atakavyokamatwa. Biblia inasema wamkamate, wamweke ndani kwa siku 10. Alafu baada ya hapo siku nyingine 4 zitakazotokea mbele ndio achinjwe. Maana yake jumla ya siku 14. Ukisoma maandiko kwa kuyafuatilia ni mambo magumu ambayo siwezi kukueleza kwa siku moja, lakini ukifuatilia unaona ni vile vile ilivyotokea.
Kabla ya siku 4 ya Yesu kukamatwa na kuteswa, aliingia Yerusalemu akiwa amepanda punda mwana punda, lakini akatoka. Kwa nini? Kwa sababu muda ulikuwa hujafika, lakini ilikuwa ni sharti siku ya 10 aingie. Na akatoka akaenda Bethsaida, akalaani mtini, wengine mnajua hii habari. Akarudi siku ya pili, Biblia inasema akatoka tena akaenda kijiji cha jirani. Akarudi siku ya tatu akakaa. Kwa nini? Kwa sababu siku ya 4 ilikuwa ni lazima achinjwe, sawa sawa na utabiri uliotoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12. Biblia inasemaje? Hawa wana wa Israeli walipewa maelekezo ya kwamba wamchinje wakati wa jioni. Wamchinje wakati wa jioni hali wamesimama. Angalia Yesu alivyosulubiwa mpaka anakufa. Waliomuua walimuua wakiwa wamemsimamisha msalabani, nao wamesimama. Sasa mtu wa mwisho aliyemchoma ukuki ubavuni alikuwa amesimama, nao waliambiwa wamchinje hali wamejifunga mikanda viunoni wakiwa wamesimama, wako tayari kwa safari. Angalia, aliambiwa wamchinje mwanakondoo jioni. Ndivyo ilivyotokea. Yesu alisulubiwa jioni. Kwa nini? Na akakata roho yake jioni? Kwa sababu ilikuwa imetabiriwa kutoka kwa Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12, zaidi ya nabii 42 kwenye sura moja ya kitabu cha Kutoka, zote zikatimizwa na Kristo kama zilivyotabiriwa. Kubwa zaidi ya zote, awe mwanakondoo asiyo na ila, asiye na kilema, asiye na chongo, asiye na udhaifu wowote. Kwa hiyo ilikuwa sharti akaguliwe. Sharti akaguliwe kabla hajatolewa, sharti akaguliwe. Angalia, waliambiwa pia kama mwanakondoo ambaye mmemchukua atakuwa ni mkubwa kuliko familia yenu. Familia zinaruhusu kuungana. Mkiona mna mwanakondoo hamwezi kumla mkammaliza, kwa sababu sharti mummalize. Biblia inasema mnaweza mkaita na watu wa jirani, kwa hiyo mkachangia mwanakondoo mmoja, familia zaidi ya moja. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu anavyokufa, Biblia imesema mahali pengi haokoi roho yako tu, anaokoa na nyumba yako, anaokoa na jamii yako. Ndio maana Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mahali pengi watu walipookoka, wale walinzi wa gereza wa Paulo na Sila waliokoka wao na familia yao. Mahali pengi walipookoka kina Kornelio waliokoka wao na familia yao na wale wanaowaongoza. Kwa nini? Kwa sababu Yesu sio wa ubinafsi. Anavyokuja ndani yako ni chachu, ili kijiji cha Kola wengine pia wampokee, ili familia ulionayo wengine pia wampokee. La mwisho na kubwa ambalo nataka uone, angalia, Biblia inasema awe mwanakondoo asiye na ila. Kwa hiyo kabla hajachinjwa, na kwa habari ya Yesu kabla hajafa, ili awe Mungu, kwa utaratibu wa Agano la Kale makuhani ilikuwa lazima wamkague. Kwa hiyo anaenda kwa makuhani, wanamkagua yule kondoo, na ndio maana walihitaji kukaa naye siku nyingi, zaidi ya siku 10 wakae naye. Wanafanyaje? Wanamkagua wahakikishe ya kwamba hana dosari na kwamba anafaa kutolewa kama mwanakondoo asiye na ila. Kwa hiyo makuhani walikagua, kila aliye na mwanakondoo au mbuzi alipeleka kwa kuhani akague ili afae kwa ajili ya hiyo sadaka ya Pasaka. Na Pasaka wetu ni Kristo. Pasaka sio tukio, Pasaka ni tendo lililofanyika rohoni, sio sikukuu. Kwa hiyo makuhani walikagua. Jambo la ajabu sana, jambo la ajabu sana, ni mmoja pekee, mmoja pekee, Yesu Kristo, ambaye Biblia inatuambia mara saba alikaguliwa na watu tofauti, na wote wakathibitisha ya kwamba hana dhambi inayomstahili kufa. Alikufa ndiyo msalabani, lakini wale wenyewe waliomtesa pamoja na watu wengine wote walisema huyu hastahili kufa, lakini kwa sababu mnataka tunawapa mumuue mfalme wenu. Angalia, watu 7 kwenye Biblia walimkagua Yesu na wakathibitisha ya kwamba hana dhambi. Injili ya Yohana sura ile ya 18. Injili ya Yohana sura ya 18, nataka nikuonyeshe huyu ni mtakatifu. Ni nani aliye mtakatifu kama Mungu wetu? Hayupo, kwa sababu peke yake amethibitishwa kuwa hana dhambi hata na wale waliompinga. Wengine wote, miungu yote ilikuwa ina dhambi, mingine ilibaka, mingine ililogwa. Mungu wetu pekee alikuwa hana dosari. Fikiri mtu anaabudu Mungu ambaye amelogwa. Fikiri mtu anaabudu Mungu aliyebaka. Huyo ni Mungu anayekupeleka wapi? Wakwetu hata walipotafuta kosa ndani yake walisema hakika huyu ni mtakatifu wa Bwana. Haleluya!
Haleluya. Sura ya 18 Injili ya Yohana mstari wa 13, angalia Biblia inavyosema. Mstari wa 13 Biblia inasema, wakamchukua kwa Anasi kwanza, maana alikuwa mkwewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu wengi. Mstari wa 24, kwa sababu ya muda unaweza kuendelea kusoma, lakini mstari wa 24 Biblia inasema namna hii. Mstari kule chini wa 24 Biblia inasema namna hii: basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Nataka uone jambo moja kwa sababu ya muda. Alivyopelekwa kwa Kayafa na Anasi, wote hawakuona sababu ya kumtesa, na kwa hiyo kila mmoja akawa anatupiana mpira na mwenzake. Kayafa anampeleka kwa Anasi, Anasi anamrudisha kwa Kayafa. Watu wawili wote hawaoni sababu ya kumsulubisha, kwa sababu wakimkagua kama makuhani hawaoni dhambi ndani yake. Haleluya! Kwa hiyo Kayafa alithibitisha ya kwamba hana dhambi. Anasi naye alithibitisha, mtu wa pili, ya kwamba hana dhambi. Ukirudi mstari wa 19, mstari wa 19 kabla ya ule wa 23, 24, mstari wa 19 pale Biblia inatuambia, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari ya wanafunzi wake na habari ya mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu, wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia, wao wanajua niliyoyanena. Basi aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo aliyesimama alimpiga Yesu kofi karibu, akimtafutia sababu, akamuuliza, wamjibu hivi kuhani mkuu? Kwa hiyo Yesu alijibu na kuhani mkuu akaridhika ya kwamba hana dhambi. Kayafa akapitisha ya kwamba Yesu hana dhambi. Anasi pia, hii mistari inatuonyesha akamrudisha kwa Kayafa, ikiwa ni ishara ya kusema sioni dhambi ndani yake. Watu wawili wenye mamlaka wamesema huyu astahili kufa. Haleluya, haleluya. Sura ya 19 Injili ya Yohana, Pilato pia anamthibitisha Yesu ya kwamba ni mtakatifu wa Bwana, hana dhambi mstahilio kufa. Sura ya 19 Injili ya Yohana mstari wa 4, Biblia inasema, kisha Pilato akatoka tena nje akamwambia mtu huyu, akawaambia mtu huyu namleta nje kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake. Na ukumbuke mkewe alikuwa ameonywa usiku na Roho, akamwambia Pilato, usije ukamhukumu mtu huyo kwa sababu hana dhambi istahiliyo kufa. Pilato akanawa mikono kwa maji, akasema haya yaamueni wenyewe, sioni dhambi ndani yake. Mtu wa tatu anathibitisha ya kwamba Yesu mwanadamu kamili, Mungu kamili, hana dhambi mstahiliyo kufa. Haleluya, haleluya. Herode, Luka sura ya 13, Injili ya Luka sura ya 23, Herode naye anathibitisha ya kwamba Yesu hana dhambi inayomstahili kufa. Sura ya 23 Injili ya Luka mstari wa 14 hadi ule mstari wa 16. Herode anamkagua Yesu naye anathibitisha ya kwamba hana dhambi. Mstari wa 14 au tuanze mstari wa 13. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa wa watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mnayomshtaki. Mstari ule wa 15 Biblia inasema, wala hata Herode hajaona kosa lolote katika mnayomshtaki. Kwa nini? Kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilotenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua. Herode naye alithibitisha ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu, kwa hiyo hana kosa limstahililo kufa. Huyo ni mtu wa nne, anathibitisha ya kwamba yeye tunayemwamini ni mwanakondoo aliyechinjwa asiye na dhambi, kwa hiyo anastahili kumwokoa kila mwanadamu kwa sababu hana dhambi ndani yake. Ni nani aliye mtakatifu kama Bwana wetu? Samueli anauliza. Angalia mtu wa tano, mwizi, yule mwizi msalabani, mwizi msalabani.
Hiyo hiyo Injili ya Luka sura ya 23, unakumbuka Yesu alisulubiwa na wezi wawili. Sura ya 23 mstari wa 39 hadi ule mstari wa 41, wezi wawili, mwizi mmoja akamdhihaki Yesu, wa pili akamjibu namna hii. Angalia mstari wa 39. Biblia inasema, na mmoja wa wale wahalifu walioangikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu? Anathibitisha Yesu ni Mungu, Yesu ni mwamba wa miamba, yeye ni Bwana wa mabwana, Mungu kamili katika ukamilifu wake. Anasema nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Alafu anasema nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu. Angalia mwizi anasema, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Mtu wa tano, mwizi msalabani, anathibitisha Yesu hana dhambi, ni mtakatifu. Mungu tunayemwamini ni Mungu asiye na doa, mtakatifu kuliko utakatifu wenyewe. Haleluya, haleluya. Yuda Mathayo sura ya 27 naye anathibitisha ya kwamba nimeisaliti damu isiyo na hatia. Mtu wa sita, Yuda Iskariote alichukua vipande 30 vya fedha kama ilivyokuwa imetabiriwa na Mika, na alivyochukua vile vipande 30 akifikiri ya kwamba amepata. Yesu Kristo alipokata roho pamoja na kina Petro waliolia ya kwamba wamemsaliti, lakini Yuda akagundua ya kwamba amefanya makosa. Angalia maneno aliyosema sura ya 27 Injili ya Mathayo mstari wa 3 na wa 4. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alipoona Yesu amekwisha kuhukumiwa kwa yeye kumsaliti, Biblia inasema alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Mtu wa sita, Yuda, mmoja wa wanafunzi wake, anathibitisha ya kwamba damu ya Yesu imemwagika pasipo kosa linalostahili kumwagika. Kwa nini? Ili mimi na wewe tuwe na uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu wa saba, Mathayo sura 27 mstari wa 54. Ukisoma Biblia utagundua lile kaburi lake lilikuwa linalindwa na walinzi, na wale walinzi waliokuwa wamewekwa, Biblia inasema namna hii, walikuwa wamelipwa fedha nyingi mno, nyingi mno kwa kumlinda. Kumbuka aliyemzika Yesu tajiri wa Arimathaya. Kwa hiyo ilikuwa ni nguvu ya mapambano ya fedha. Hata alipofufuka, Biblia inasema wakawalipa wale walinzi fedha nyingi waeneze uzushi ya kwamba wanafunzi wake wamemuiba. Kwa hiyo walinzi walikuwa wamelipwa fedha nyingi na wajue ya kwamba Kristo hatafufuka. Mstari ule wa 51 unaweza ukaanza kusoma, lakini mstari wa 54 Injili ya Mathayo sura ya 27, wale walinzi na akida wakasema namna hii: basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana. Sema wakaogopa sana. Sema wakaogopa sana. Alafu sema wakisema. Sema wakisema. Angalia maneno waliyosema. Wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Watu wa saba, walinzi na maakida waliomlinda, wakasema kwa jinsi alivyofufuka hakuna mwingine awezaye kufufuka hivi kama si Mungu aliyekuja katika mwili. Mwana wa Mungu maana yake ni Mungu katika mwili. Wakasema hakika Yesu alikuwa Mungu katika mwili. Watu saba, Pilato akisema hakika hakuwa na dhambi, Kayafa akisema hakika hakuwa na dhambi, Anasi akisema hakika hakuwa na dhambi, Herode akasema hakika hakuwa na dhambi, mwizi msalabani akasema hakika huyu ni mtakatifu wa Bwana, hastahili kufa, hana dhambi. Walinzi na maakida nao wanathibitisha hakika huyu hana dhambi na ni mwana wa Mungu. Watu saba kwa nyakati saba tofauti wamemkagua Huyu mwanakondoo wamethibitisha hakuwa na hatia, mfupa wake haukuvunjwa. Yeye ni mwanakondoo pekee anayeweza kuchukua dhambi zetu na tukahesabiwa haki katika jina la Yesu. Hakuna mwingine katika miungu yote ambaye ana huu uweza. Wengine miungu yao wanahitaji kuiswalia ili na yenyewe ipate neema, baadaye Kristo atakapokuja pengine itwe kuingia ufalme wa Mungu. Inahitaji kusaidiwa na walioko duniani. Sisi Mungu wetu kama tukihitaji kufanya hivyo, Biblia inasema tunambariki, tunamtukuza, kwa sababu hatuna uwezo wa kumfanya mtu mwingine yoyote akiwepo Yesu ya kwamba aende mbinguni kama mwanadamu, kwa sababu yeye ni Mungu kamili. Haleluya! Hili ni fungu lililo jema unalohitaji kulichagua. Hili ni fungu lililo jema ambalo una uhakika ukiwa ndani yake, kwa sababu halina ila, haina mawaa, haina udhaifu, hakuna dhambi. Ni nani aliye mtakatifu kama Mungu wetu isipokuwa ni Bwana? Akija ndani yako anakuja na huu utakatifu. Akija na huu utakatifu, Biblia inasema kila kitu kwenye maisha yako kinabadilika. Kila kitu kwenye maisha yako kinabadilika. Kwa nini? Kwa sababu yeye akija anakuja kwa ufunuo tofauti, kwa ufunuo tofauti. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji huo ufunuo ili uweze kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Haleluya, haleluya. Unaposikia sauti hii, kama hujampokea, mpokee leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hajaweka badiliko hili, iwe na kutia moyo ya kwamba unahitaji hilo badiliko. Kama ulikuwa na wasiwasi, huo wasiwasi uondoke, kwa sababu una Mungu aliye mkamilifu kuliko unavyofikiri, katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, una Mungu mkamilifu kuliko ulivyokuwa unafikiri. Haleluya. Nataka niweke kwako ajenda za maombi kama mbili tu, alafu tuombe hapa wakati tunavyomaliza. Nataka tuombe kwa ajili ya ardhi. Nataka tuombe kwa ajili ya ardhi na anga la mahali hapa, ardhi na anga. Na kama nilivyosema, tutashirikiana na watumishi wenzangu hapa, watakuja hapa mbele kwa umoja wetu, wale wenyeji wa Kola, jinsi watakavyojipanga. Nafikiri watatu wanatosha kuwakilisha wengine. Kila mmoja ataomba akituongoza sisi, alafu baadaye tuombe kwa pamoja tunavyomaliza. Nataka tufanye mambo mawili kwenye haya maombi makubwa. Jambo la kwanza, tutamke toba. Tuombe toba kwa ajili ya ardhi ya eneo hili, sio tu kitongoji hiki, lakini kijiji kizima cha Kisanga. Tuombe toba kwa ajili ya hii ardhi. Tuisemeshe hii ardhi, kama kuna vitu imepokea, kama kuna maagano imechukua, tumwambie Mungu aturehemu kwa niaba ya hii ardhi. Tumwambie Mungu aturehemu kwa niaba ya anga la eneo hili. Kwa nini? Kwa sababu anga na ardhi, Biblia inasema ni mashahidi wa Bwana. Na kama ni mashahidi, wana uhakika ya kwamba vitu walivyobeba wakimsemesha Mungu anavisikia. Na kwa hiyo hatuwezi kuwa na mpenyo kama kwa umoja wetu hatusemeshi hii ardhi na hii anga. Ukisoma Biblia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19, Musa akawaambia wana wa Israeli, nazishuhudiza mbingu na nchi hivi leo. Alivyokuwa anafanya nao agano, anasema nazishuhudiza mbingu na nchi. Kwa hiyo mbingu na nchi zinaweza kushuhudia. Ayubu sura ya 20 mstari wa 27 naye anasema namna hiyo hiyo, nchi na mbingu zinaweza kushika agano. Biblia inasema mahali pengi, Kumbukumbu sura ya 32 nayo inasema mbingu na nchi zinasikia. Ule mstari wa kwanza, akasemesha mbingu, akasemesha ardhi. Kwa nini? Kwa sababu ardhi na anga ni vitu vya kiroho, vina maneno ya kusikia na masikio ya kusikia, vina kinywa cha kunena, na vikisemeshwa vinasikia, vikibebeshwa hirizi vinasikia, vikipewa tambiko ya damu vinasikia, na vikisikia, Biblia inasema hilo agano linakuwa limewekwa kwenye ardhi, linakuwa limewekwa kwenye anga, na kwa hiyo ni lazima litenguliwe, lazima litanguliwe. Tunalitanguaje? Kwa toba. Tunavyoomba toba, Mungu anasikia, na Mungu akisikia akisamehe. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14 anasema anaiponya nchi, anaiponya nchi. Tunavyofanya haya maombi kwa umoja, Biblia inasema walipo wawili wakakubaliana jambo lolote katika jina langu, hakika hilo nitalifanya. Hapa tuko watumishi zaidi ya wawili, kwa umoja wetu tukiisemea hii ardhi toba, tukiisemea hii anga toba, baadaye kutaniko zima tukisema toba kwa hii ardhi, tukasema toba kwa anga la eneo hii, uwe na uhakika ya kwamba itasikia, itaachia kila vya miungu ambavyo vimeshikwa kwenye hii ardhi na kushika matamko na maagano ya Mungu wetu kupitia damu ya Yesu. Haleluya. Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 hadi 30. Nikuonyeshe tu mfano mmoja jinsi ambavyo ardhi inaweza kushika. Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 hadi 30, Biblia ina maneno yanayosema namna hii. Mstari ule wa 29 anasema, e nchi, nchi, nchi. Anazungumza na nchi, anaiambia lisikie neno la Bwana. Nataka kwa pamoja jioni hii tuiambie nchi ya Kola, ardhi ya Kola, ya kwamba tunaomba toba kwa ajili yako. Najua kila mmoja anaomba kwa wakati wake, kila kanisa linaomba kwa wakati wake. Hata mimi nimekwambia wanakuja hapa wakati mwingine nakaa zaidi ya siku 20 ninaomba nikiwa nimefunga kwa namna yangu, lakini kwa sababu tuko zaidi ya mmoja, tuna uhakika ya kwamba ni maombi ya kiagano ambayo Mungu atasikia, na tukiiambia nchi italisikia neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Mstari wa 30 unasema Bwana asema hivi. Kwa hiyo nchi ina uwezo kusikia Bwana alivyosema. Kwa habari ya hii nchi yenyewe iliambiwa, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu atafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Hii ardhi ilikuwa imeambiwa haya maneno. Mimi sijui ardhi ya Kola, ardhi ya Kisanga, ardhi ya Kitunda, ardhi ya Kifulu, ardhi ya Kisarawe, sijui imeambiwa nini kwa ajili yako, lakini jioni ya leo kwa umoja wetu tunataka tuiambie ardhi lisikie neno la Bwana, na tukiiambia uwe na uhakika itasikia. Tutaiambia yale uliyoandika kwa ajili ya watu wa Kola yamefutwa kwa damu ya Yesu, kwa sababu ni damu pekee ambayo ina uwezo wa kubatilisha kila agano. Tutaambia walioandikiwa wasiwe na watoto sasa wapate watoto katika jina la Yesu. Tutaambia walioandikiwa wasifanikiwe wakiwa kwenye hii ardhi sasa wakafanikiwe katika jina la Yesu. Tutaiambia walioambiwa roho za chuma ulete ziwafuatilie, hazitakuwa na nafasi kwao tena katika jina la Yesu. Watafanya biashara, wataona faida, watapata mishahara, wataona faida, watalima mashamba, wataona faida. Sasa sio biashara ya mmoja mmoja, kila atakayelima baada ya siku hii ya leo ataona faida katika jina la Yesu. Kila ardhi iliyozuia mafanikio kwenye mji huu ya yeyote atakayeamini haya maombi sasa ataona ongezeko katika jina la Yesu. Kila ardhi iliyomwandikia mtu ya kwamba yeye atakuwa ni wa magonjwa, atakuwa wa kuumwa, hatakuwa na faida katika anayoyafanya, kwa sababu kila anachopata atapeleka kutibia magonjwa. Tunaiambia ardhi hii jioni ya leo ya kwamba ifute hayo maandiko na iandike ya kwamba Kristo Yesu aliye mtakatifu ameingia mjini, naye akiingia mjini hakutakuwa na magonjwa tena, hakutakuwa na hasara tena, hakutakuwa na kutokuzaa tena, hakutakuwa na kupiga mark time tena. Kuanzia sasa ukurasa mpya utakuwa umefunguliwa kwako na familia yako na wanakijiji wenzako katika jina la Yesu. Nilitegemea umesimama juu unamshangilia Bwana Yesu. Niombe watumishi wenzangu wa Mungu mje hapa juu jukwaani. Mje hapa juu jukwaani, alafu watumishi watatu wale ambao ni wa Kola mnaweza mkajichagua, au watumishi wawili wa Kola, mmoja wa nje ya Kola ambaye ni wa eneo hili la Kisanga, watumishi wawili wa hapa Kola akiwepo mwenyeji na mtumishi mmoja ambaye labda ni wa Kitunda au Kisanga. Tuseme watumishi watatu kwa niaba ya watumishi wengine. Watu wote kule ningeomba tusogee hapa. Naomba watu wote tutoke kwenye vile viti tusogee hapa. Sasa hakuna jua. Sisi hapa tutashikana mikono, isipokuwa yule ambaye atakuwa anaomba, naomba apewe mic. Watu wawili wa hapa Kola, mwenyeji pengine na baba, alafu mtu mmoja aidha wa Kitunda au Kisanga.
Yes. Yes. Yes.
Tamka neno kwa hii ardhi, sema kitu kwa ajili ya ardhi, sema toba na itamkie maneno, na kwa umoja wetu tuwe na uhakika ya kwamba Mungu ataisikia hii ardhi, huku wengine tukiwa tumeshikana mikono.
Yes. Yes. Yesu li hai. Hakika, hakika, hakika. Yesu uko mahali hapa. Yesu uko mahali hapa. Neno la Mungu limesema Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, Mungu wetu wa mbinguni amesema yeye anasikia, ataiponya ardhi yetu, ataponya mashamba yetu, ataponya ndoa zetu, ataponya anga letu.
Ishara ya umoja. Naweza kusogea mbele.
Ewe mtu wa Kola sikia, ardhi ya Kola sikia. Neno la Bwana jioni ya leo linahakikisha kwamba sisi tunatawala, kwamba Mungu amesema mahali ambapo ametupa pamekuwa kwetu, pamekuwa petu, na hakuna awezaye kutuhamisha. Sisi ni watu wa Kola, tunatamani kumiliki na kutawala kupitia ardhi hii hii ambayo imetamkiwa utasa, kupitia ardhi hii hii ambayo imetamkiwa kutokuzaa, kupitia ardhi hii hii ambayo imetamkiwa kuzaa mapoza, kupitia anga hili ambalo imetamkiwa mvua haitonyesha, nasi tunasema mvua itanyesha katika jina la Bwana. Naomba ufuate maneno haya ukisema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, asante kwa kutupa kibali cha kusimama mahali hapa jioni leo.
Bwana Yesu, asante kwa kutupa kibali kusimama mahali hapa jioni ya leo.
Tunaamini kwamba wewe Mungu uko mahali hapa.
Tunaamini kwamba Mungu uko mahali hapa, tunaamini wewe uko mahali hapa, nasi tuko hapa tukiomba na kunyenyekea na kuziacha njia zetu mbaya.
Tunaamini wewe Mungu uko mahali hapa, nasi tuko hapa tukiomba na kunyenyekea na kuziacha njia zetu mbaya. Na wewe umesema utasikia, na wewe umesema utasikia, na utaiponya ardhi yetu, na utaiponya ardhi yetu.
Nao umesema utasikia, nao umesema utasikia, na utaiponya ardhi yetu, na utaiponya ardhi yetu.
E Yesu, e Yesu, ponya ardhi yetu, ponya ardhi yetu, ponya anga letu, ponya anga letu, ponya anga letu, ponya anga letu.
E Yesu, e Yesu, ponya ardhi ya Kola, ponya ardhi yetu, ponya anga letu, ponya anga letu, ponya anga letu, ponya anga letu.
Mvua inyeshe, mvua inyeshe tena kwa wakati, tena kwa wakati, na majira yake, na mazao, na mazao yazae matunda, yazae matunda, yazae matunda, ili tuweze kula, ili tuweze kula na kushiba.
Mvua inyeshe, mvua inyeshe tena kwa wakati, tena kwa wakati, na majira yake, na mazao, na mazao yazae matunda, yazae matunda, yazae matunda, ili tuweze kula, ili tuweze kula na kushiba.
Nasi jioni ya leo tunaweka agano, tunaweka agano na Mungu wetu aliye hai, aliye hai, ambaye ni mwamba, ambaye ni mwamba, na jiwe, na jiwe kura pembeni, kura pembeni, ambao waashi walilikataa, ambao waashi wamelikataa, nalo limekuwa jiwe kuu, limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Nasi jioni ya leo tunaweka agano, tunaweka agano na Mungu wetu aliye hai, aliye hai, ambaye ni mwamba, ambaye ni mwamba, na jiwe, na jiwe kula pembeni, kula pembeni, ambao waashi walilikataa, ambao waashi wamelikataa, nao limekuwa jiwe kuu, limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Asante e Mungu kwa kutupa kibali hiki, kwa kutupa kibali hiki, nasi tumepokea, nasi tumepokea hata maono haya, hata maono haya tumepokea kuwa iko haja, iko haja ya kuisemea ardhi, ya kuisemea ardhi na anga la mahali hapa, na anga la mahali hapa.
Asante e Mungu kwa kutupa kibali hiki, kwa kutupa kibali hiki, nasi tumepokea, nasi tumepokea hata maono haya, hata maono haya tumepokea kuwa iko haja ya kuisemea ardhi, ya kuisemea ardhi na anga la mahali hapa, na anga la mahali hapa.
E Yesu, e Yesu, tuko tayari kupokea, tuko tayari kupokea, tuko tayari kupokea.
E Yesu, e Yesu, tuko tayari kupokea, tuko tayari kupokea, tuko tayari kupokea.
Asante kwa kuwa wewe ni mwema na ni mtakatifu, na utafanya hayo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante kwa kuwa wewe ni mwema na ni mtakatifu, na utafanya hayo katika jina la Baba.
Amen. Amen.
Amen. Sema ee Yesu Kristo, tunakuja kwako, sisi watu wako na himaya yako uliyetupa kumiliki, umetupa kutawala, na umesema popote nyayo zenu zikanyagapo
Yesu Kristo, tunakuja kwako sisi watu wako na himaya yako uliyetupa kumiliki, umetupa kutawala, na umesema popote nyayo zetu zikanyagapo umetupa kuwa penu.
tumewapa kuwa penu. Nasi Bwana tunaamini tumekanyaga Kola, tumekanyaga Kisanga, tunaamini kwamba umetupa tumiliki, umetupa tutawale.
Nasi Bwana tunaamini tumekanyaga Kola, tumekanyaga Kisanga, tunaamini kwamba umetupa tumiliki, umetupa tutawale.
Tunakataa roho za vibwengo, roho za vinyamkela, roho wa nembago na kila nguvu za kuzimu haina mamlaka tena kwenye mji huu wa Kola pamoja na Kisanga na tawala zake zote.
Tunakataa roho za roho za vinyamkela, roho za mbago, na kila nguvu za kuzimu haina mamlaka tena kwenye mji huu wa Kola pamoja na Kisanga na tawala zake zote.
Tunakataa kila roho za ushirikina, roho za kiganga, roho za kichawi, roho za ubanda, tunazikataa, tunazivunja, hazina mamlaka tena.
Tunakataa kila roho za ushirikina, roho za kiganga, roho za kichawi, roho za uganga, tunazikataa, tunazivunja, hazina mamlaka tena.
Bwana ametupa kutawala, nasi tunatawala na kumiliki na kuendelea kuifanya kazi yako.
Bwana ametupa kutawala, nasi tunatawala na kumiliki na kuendelea kuifanya kazi yako.
Mwanzo huu tuendelee, usiwe mwisho.
Mwanzo huu uendelee, usiwe mwisho.
Tunaomba Bwana utusikie.
Tunaomba Bwana utusikie.
Amen.
Amen.
Sasa endelea kutamka na wewe mtumishi wa Mungu, endelea kukataa roho za vibanda vya vinyamkela, wenembago na kila roho ambazo zimetawala katika mji huu. Mungu ametupa kumiliki, Mungu ametupa kutawala popote. Anasema tusipokanyaga nyayo zetu ametupa pamekuwa petu. Kwa hiyo tulipoanza tulikuwa wachache, lakini sasa unaona mwenyewe kwamba tumekuwa wengi, na mwendelezo huu ukaendelee, kwa sababu Bwana mwenyewe ndo ameamua na ametupa tumiliki, tuendelee kuifanya kazi yake.
Kataa roho za kishirikina, kataa roho za kiganga, kataa roho zote zinazotesa watu wa Kola, watu wa Kisanga.
Rabasaka rabashaka rabashaka. Manda rabakuria bashaka. Rika saka rababa Rabasaka rabakuria.
Haribu, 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 teketeza kila falme na nguvu zote zinazotawala.
Manda rabakuria bashaka. Rika saka rabakuria bashaka. Manda rabakuria bashaka.
Mungu wetu ana nguvu kuliko nguvu zozote.
Ribo saka rabakuria. Manda rabakuria bashanda.
Tumefundishwa na mwalimu kwamba nguvu aliyokuwa nayo Yesu Kristo hakuna anayeweza kuiangusha, bali Yesu Kristo anaweza kuangusha falme na nguvu zote zinazotawala kinyume na mpango wake.
Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka rabasaka. Manda rabakuria bashaka rabasaka. Ribo saka rabasaka. Manda rabakuria bashaka. Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria mashanda rabasaka.
Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa kila hila na mipango yote ya adui shetani ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Rabasaka rabakuria bashaka. Manda rabakuria bashaka. Manda rabakuria bashaka.
Baba, tunaomba Mungu wa mbinguni, tunaomba uweza wako Bwana ukatawale katika anga hili, ukatawale kwenye ardhi hii pamoja na watumishi wako, pamoja na watenda kazi wako Bwana.
Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka. Rimasaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka. Ribo saka rabakuria. Manda rabakuria bashaka. Rimasanda rabakuria bashaka.
Baba, onekana mfalme usiku mchana Bwana, ukatawale mwenyewe, maana umetupa kumiliki, umetupa kutawala, umetupa Bwana tuendelea kuifanya kazi yako.
Manda rabakuria bashaka. Ribo saka rabakuria. Manda rabakuria bashaka rabasaka. Manda rabakuria bashaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka rabakuria.
Onekana Bwana, ukaokoe watu wako, ukawaponye watu wako, ukawafungue waliofungwa na kila ila na mipango ya adui shetani.
Ribo saka rabakuria. Manda rabakuria bashaka. Manda rabakuria bashaka. Rabasaka rabakuria.
Haina mamlaka tena, haina nafasi tena, kwa jina la Yesu Kristo tunaitoesha, haina sehemu mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Manda rabakuria bashaka. Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka. Ramasaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka.
Baba, tunaomba uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo.
Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka.
Haribu, haribu kila mipango ya adui, haribu, teketeza.
Rabasaka rabasaka. Manda rabakuria bashaka.
Umepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, hakuna nguvu zozote zitakazoweza kutushinda.
Rimasaka rabasaka. Manda rabakuria bashaka. Rabasaka rabakuria.
Tunaye Mungu mwenye nguvu.
Manda rabakuria bashaka rabasaka.
Baba, asante Mungu mwenye uweza, onekana Bwana, achilia uweza na nguvu zako katika mji huu.
Karabasaka rabakuria. Ramasaka rabakuria bashaka. Manda rabakuria. Rabasaka rabakuria.
Asante Mfalme, maana unaweza Bwana.
Manda rabakuria bashaka.
Baba, okoa watoto wako, okoa Bwana watu wako Baba, waponye Jehova, ponya anga hili Bwana, ponya Bwana ardhi hii ya Kola na Kisanga.
Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka. Manda rabakuria bashaka. Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka.
Baba, tunaikabidhi mbele zako Jehova, wewe unaweza Mungu wetu, wewe unayetosha Jehova Mfalme.
Manda rabakuria bashaka. Aramasaka rabakuria. Rabasaka rabakuria.
Tunaomba Bwana tukiziamini nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Manda rabakuria bashaka. Madaba. Mchungaji Obedi, Mchungaji Obedi, tafadhali Mchungaji Obedi.
Amen.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ni nafasi nyingine iliyo njema ambayo tunasimama mbele za Mungu wetu.
Aramasaka rabakuria bashaka. Manda rabakuria bashaka rabasaka.
Nasi kama maadui, manabii tuliosimama tukiliongoza kusanyiko hili, tunapaza sauti kwako, e Mungu wetu.
Manda rababa saka rabakuria mashaka. Manda ramakuria mashanda ramakuria mama mama masaka. Rinda ramakuria mashanda ramasaka. Manda rabakuria bashanda ramasaka.
Ninasema wewe mkuu wa giza, anga la juu wa wilaya hii ya Kisarawe, tunazifungua mbingu kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ribo saka rababa saka rabakuria. Manda rabakuria mashaka ramakuria. Rabasaka rababa saka. Manda rabakuria bashaka rabakuria bashaka rabasaka. Ribo saka rabakuria masaka.
Bwana na akukemee, Bwana na akusete, Bwana na akuamuru kama alivyoamuru katika mlima wa Nebo wakati wanaogombania mwili wa Musa ili uzikwe.
Manda rabakuria bashaka rabashaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka rabasaka. Manda rabakuria bashaka rabashaka. Manda rabakuria bashaka rabasaka. Ribo saka rabashaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka rabakuria.
Nasi katika anga hili Bwana na akukemee, tunakuamuru sasa, achia mkuu wa giza la anga, mfalme wa anga, tunakuamuru achia, achia mvua za baraka zinyeshe, mvua za baraka, viwanda vifunguliwe, viwanda vyenye mafanikio, maduka yenye mafanikio, watu wamiliki magari, watu wamiliki maduka, watu wamiliki majumba yenye fahari katika kijiji chetu cha Kisanga, kuanzia Kisanga mjini, Mtebetini, Vibura, Nzasa, tunakuja Kibweni na tunakuja Kola na viungani mwote, Kifuru.
Manda rabakuria bashaka rabasaka. Manda rabakuria bashaka. Ribo saka rabasaka rabashaka. Manda rabasaka rabakuria. Manda rabasaka rabashaka. Ribo saka rabasaka. Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria basaka. Ribo saka rabasaka. Manda rabakuria basaka rabasaka. Manda rabakuria bashaka rabasaka. Manda rabakuria bashaka rabasaka. Rabasaka rabakuria bashaka. Manda rabakuria bashaka rabasaka. Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka rabakuria. Rabasaka rabakuria. Mama mama saka rabakuria. Rama mama mama saka rabakuria. Manda rabakuria bashanda. Rika saka rababa saka. Rabakuria masaka rabakuria.
Ewe mkuu wa giza wa dunia, achia wa ardhini, mkuu wa giza wa ardhini, achia na majeshi yako yote tunaamuru kila vifungo.
Riba saka rababa baba saka. Manda rabakuria bashaka. Rinda rama mama saka rabashaka. Manda rabakuria bashaka. Rabasaka rabakuria. Ribo saka rabakuria.
Tunaelewa Masaki, tunaelewa Masaki kwamba ndio makao makuu ya wilaya ya Kisarawe kwa matambiko.
Manda rabakuria bashaka rabasaka. Manda rabakuria bashaka ramasaka. Rabasaka rabakuria bashaka. Manda rabasaka rabashaka rabasaka.
Ewe ardhi uliokunywa damu za watu, damu zilizokuu, tapika, tapika kwa damu ya Yesu, tapika, achia.
Rabasaka rabasaka. Manda rabakuria basaka rabakuria. Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria basaka. Rabasaka rabakuria.
Tunafungua ardhi hii, tunafungua, tunaitakasa ardhi hii.
Manda rabakuria basaka. Rabasaka rabakuria.
Bwana amekwisha kutusamehe, amekwisha kutuosha.
Manda rabakuria basaka rabasaka. Rama mama mama saka.
Sasa tunaitakasa ardhi hii, imee, izae matunda, iwe na viwanda, viwanda vije Kola, viwanda vije Kisanga, viwanda vije Kitunda, viwanja vije Masaki, viwanda vije Sungwi, kwa jina la Yesu Mwokozi.
Ribasaka rabakuria basaka. Manda rabakuria basaka. Rabasaka rabasaka. Manda rabakuria basaka. Ribosaka rabasaka. Manda rabakuria bashaka rabasaka. Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria basaka rabasaka. Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka.
Huna amri ewe adui, tumekwisha haribu kazi zako.
Rabasaka rabakuria. Rabasaka rabakuria basaka. Manda rabakuria mashaka.
Tunalitukuza jina la Bwana tukimwadhimisha Mungu wetu kwamba anaweza.
Rabasaka rabakuria basaka. Rabasaka rabakuria.
Yeye ni mtenda miujiza mkuu aliyeonekana tangu zamani na sasa anatenda.
Rabasaka rabakuria. Rabasaka rabakuria. Manda rabakuria bashaka rabasaka.
Tunakuhimidi Bwana, tunakuinua kwa kuwa matendo yako ni makuu.
Rama shakara makuria.
Yote tukiomba na kukutukuza ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Raba sakara makuria. Mandara makuria bashaka. Laraba shakara masaka.
Amen.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Niombe watumishi wa Mungu tufanye neno la kinabii. Kama tunaweza kaenda sehemu yenye udongo, kamata udongo, tuombe kwa ajili ya udongo. Naomba nami nipatiwe udongo hapa, nipatiwe udongo. Kama uko huko, tafuta eneo lenye udongo, unaweza ukainama chini ukashika huo udongo, tukaisemesha hiyo ardhi. Kamata huo udongo, kamata huo udongo, kamata huo udongo. Naomba nami nipatiwe udongo. Mungu katika jina la Yesu, sikae kimya, endelea kuomba. Mungu katika jina la Yesu Kristo, sema Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sante kwa ajili ya nguvu zako na uwezo wako ambao umetupatia, e Bwana, sisi watumishi wako kwa umoja wetu e Bwana, tunaomba toba kwa ajili ya ardhi hii ya Kola, tunaomba toba kwa ajili ya ardhi ya Kisanga, tunaomba toba kwa ajili ya ardhi ya Kifuru, tunaomba toba kwa ajili ya ardhi ya Kitunda na majina yote yaliyo e Bwana kwenye wilaya hii ya Kisarawe, kule Masaki iliyo makao makuu ya nguvu za giza na uabudu sanamu.
Robosi, rebosi, rikereposi. Tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Mfalme. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, juu ya ardhi, juu ya ardhi, juu ya ardhi, juu ya ardhi, damu ya Yesu juu ya ardhi, juu ya ardhi, kila agano, kila agano, riposi, mandoroposi, riposi, ikereposiki, mandoroposi, rikereposiki.
Mungu, tunasimama kama watumishi wako, tunakiri ya kwamba e Bwana inawezekana kabisa pasipo shaka yoyote yako matambiko yalifanyika kwenye ardhi ya hii Masaki, kwenye ardhi ya eneo hili la Kisanga, kwenye ardhi ya kitongoji hiki cha Kola. Bwana, sisi ni watumishi wako. Ulisema watu wako walioitwa kwa jina lako watakapojinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya na kuiomba e Bwana rehema yako na kuiombea nchi, utaiponya nchi sawa sawa na Suleimani alivyoomba.
E nchi ya Kola, e nchi ya Kisanga, e wilaya ya Kisarawe, katika jina la Yesu, ponya nchi yetu Bwana, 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 ponya nchi yetu Bwana.
Sisi ni watumishi wako, tunapoomba tukitazama madhabahu yako, samehe hii ardhi e Bwana, samehe hii ardhi e Bwana, samehe hii ardhi e Bwana, samehe ardhi ya Masaki, samehe ardhi ya Kola, samehe ardhi ya Kisanga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Riposi mandoroposi rikereposiki, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila maagano yaliyofanywa juu yako, kila maandishi yaliyofanywa juu yako, nchi ya Kola, nchi ya Kola, maagano yote uliofanyiwa, matambiko yote uliofanyiwa, maagano yote uliofanyiwa, maneno yote ulioandikiwa, ardhi imepokea.
Kila maagano na maandiko ya kwenye hii ardhi tunayavunja kwa jina la Yesu. Kila maagano ya damu, kila maagano ya kuchorwa chini, kila maagano ya kuzindikwa na ilizi, kila matamko yaliyotamkiwa ya udongo ukatupwa kwenye hii ardhi, tunaomba rehema kwa ajili ya hayo maagano, na kwa damu ya Yesu tunayafuta, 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 tunayafuta.
Tunaomba toba, tunaomba rehema, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, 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 ifute, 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 ifute kila uadui, kila uadui na watu wa Kola, ardhi, uadui uliowekewa na watu wa Kola tunauondoa, tunauondoa huo uadui, tunauondoa, tunauondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E ardhi, lisikie neno la Bwana. Yote uliyoandika ya kutokufanikiwa, ya kutokuendelea, ya kanisa lisiendelee, yoyote ulioshikishwa, ulioandikishwa, tunayafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakukemea e mfalme wa giza wa nchi ya Tanzania, hauna mamlaka wala usaidizi kwenye eneo hili la Masaki, eneo la Kisanga, eneo hili la Kola. Mwenye mamlaka wa mkoa wa Pwani, hauna mamlaka kwenye ardhi ya eneo la Masaki, ya eneo la Kisanga, ya eneo la Kola, ya eneo la Kifuru, la eneo la Kitunda.
Tangu sasa Kisarawe, tangu sasa mji wa Kola, mji wa Kisanga na Kitunda, tangu sasa wewe ni mnaziri wa Bwana. Kule Kifuru wewe ni mnaziri wa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu na damu ya mwanakondoo, kila agano na agano la vifungo uliotamkiwa tunaondoa, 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 tunaondoa hizo nguvu za giza zilizotamkwa kwako, hizo falme zilizojengwa juu yako, hizo falme zilizojengwa juu yako tunaziangusha hizo falme, na hayo maagano yote yaliyofanyika tunayabomoa.
Mkuu wa giza wa wilaya ya Kisarawe, hauna mamlaka tena. Achia hii ardhi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uchawi hautataja kwako tena, nguvu za uaguzi hazitataja kwako tena, matambiko ya mizimu hayatataja kwako tena. Karamasaka rabasaka manda rabakuria basaka rabasaka rabasaka, kwa damu ya Yesu. Achia damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, achia damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, achia damu ya Yesu kwenye hilo anga, kwa damu ya Yesu. Enyi wakuu wa giza wa Masaki, enyi wakuu wa giza wa Kisanga, enyi wakuu wa giza wa vitongoji vyote ikiwepo Kola tuliposimama, hamna mamlaka kwenye hii ardhi tena.
Kwa falme zote na falme zote, falme zote iliyosimama kwenye mji wa Kola, kwenye mji wa Kisanga, leo hii makuhani wa Bwana wameshika hii ardhi, umenunuliwa, wewe ni mtakatifu.
Karamasaka, kila vibwengo vyenu, kila madhabahu zenu kwenye kitongoji hiki cha Kola tunazisambaratisha kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu.
Hakuna tena madhabahu ya vinyamkela na vibwengo itakayosimama juu yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaamuru kufanikiwa, tunaamuru kufanikiwa, tunaamuru kufanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila vibwengo, kila vinyamkela, kila ibada na nyumba za mizimu kwenye nyumba yoyote iliyopo hapa Kola, kwenye ardhi ya Kola, tunavisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu.
Vinyamkela, roho ya kutokutambulika, Mungu aliye hai, roho ya
Tunaagiza moto, sisi tuliye miali ya moto, tunaenda kwenye ardhi Ya Kola, sisi tulio ardhi ya moto tunaenda kwenye ardhi ya Kola.
Mungu aliye hai, tunaondoa hiyo roho, tunaiondoa roho, tunaondoa hiyo roho.
Kila mji wenye vibwengo, kila mji uliojengewa nyumba ya visanamu vya kuzimu, tunaenda kwenye huo mji katika ulimwengu wa roho.
Sisi tulio wana wa Mungu, sisi tulio wana wa Mungu, tunakujia e mfalme wa mji wa Kisanga, wa mji wa Kola, tunakujia, tunakujia, tunakujia kwa damu ya Yesu, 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 tunakuteketeza sisi tulio moto, tunakuteketeza, tunakuteketeza, tunakuteketeza maeneo yako ya makafara uliowekewa, uliowekewa, uliowekewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakuangusha, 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 tunakuangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakuangusha mfalme wa Tiro uliosimama, mfalme wa Kola uliosimama, waganga wa Kola, tunakuangusha, tunakuangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sisi tulio mali ya moto tunaunguza hivyo vibwengo, tunaunguza hivyo vibwengo, tunaunguza hivyo vibwengo, hizo nyumba za ibada za mizimu, za kichawi, tunaziunguza kwa damu ya Yesu. Hizo nyumba za usultani, roho ya mpinga Kristo, roho ya Uislamu, kwa damu ya Yesu Kristo tunaivunja, tunaiharibu kwa damu ya Yesu. Mpinga Kristo ulioweka mizizi yako kwenye hii ardhi ya Kola, ardhi ya Masaki, ardhi ya Kisanga, moto kwenye hiyo madhabahu yako hadi huko kuzimu kwa damu ya Yesu. Kila roho ulizokamata, kila roho ulizoteka, achia sasa kwa jina la Yesu, achia sasa kwa damu ya Yesu. Moto katika kila kazi ya Ibilisi, kila Dagoni, kila mungu kwenye huu mji tunamwangusha sasa, tunamwangusha sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ulioweka kwa watu wako tunayaondoa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Laana ulizowekwa kupitia makaburi na matambiko tunaziangusha sasa na kuziondoa hizo laana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila uharibifu wowote sasa tunakukomboa Kola, tunakukomboa na viunga vyake na miji yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakukomboa, tunakutakasa katika jina la Yesu Kristo.
Kila madhabahu ya kuzimu, iwe ni makanisani, iwe ni misikitini, iwe ni masokoni, kokote ziliko hizo madhabahu za giza tunaziteketeza kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu.
Madhabahu zozote za giza iliyosimama tunaziteketeza, tunaziteketeza, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakuteketeza.
Mkuu wa giza wa kijiji hiki cha Kisanga, kitongoji hiki cha Kola, kata hii ya Masaki, mkuu wa giza, mkuu na kiongozi wa majeshi ya pepo wabaya, sasa tunakuangamiza katika jina la Yesu.
Mfalme unayezuia vijana kwenye huu mji, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maandiko yanasema imempaswa kulipa mateso yeye aliyetutesa.
Mateka yote uliochukua, mateka yote uliochukua,
Ni haki mbele za Bwana kuwahukumu mateso wao waliotupa mateso, nasi tunakuhukumu mateso, mkuu wa uchawi wa kitongoji cha Kola, nasi tunakuhukumu mateso, mkuu wa wachawi wa kijiji cha Kisanga, nasi tunakuhukumu mateso, mkuu wa wachawi wa Masaki.
mateka yote, mateka yote, mateka yote uliochukua, mateka yote uliochukua, tunakunyang'anya, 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 tunakunyang'anya hayo mateka, hayo mateka, mateka uliowakamata, tunakunyang'anya, tunakunyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakunyang'anya, tunakunyang'anya hayo mateka, hayo mateka, hayo mateka, tunakunyang'anya, tunakunyang'anya katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu tunakunyang'anya, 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 tunakunyang'anya ufalme wako, tunakunyang'anya, tunakunyang'anya mamlaka yako, tumeyaondoa, tumeyaondoa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Nguvu zako zimetikiswa, zimevunjwa, zimeondolewa katika jina la Yesu. Ikawe ni mene mene tekeli na peresi kwako, ikawe ni mene mene tekeli na peresi kwako, ikawe ni mene mene tekeli na peresi kwako. Ufalme wako, mkuu wa giza, umepimwa, umepimwa kwa mizani ya mbinguni, na tunakutangazia ya kwamba umepungua. Ufalme wako umenyang'anywa, amepewa mwingine, Kristo Yesu aliye Mungu wetu. Ufalme wako umeondolewa, umevunjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unapoondoka, ondoka na kazi zako za uganga, ondoka na kazi zako za uchawi, ondoka na kazi zao za kutambika.
Kila pando uliolishikilia, kila pando uliolishikilia, kila jambo uliolishikilia, tunaachilia damu ya Yesu ya ukombozi yenye kulipa fidia, yenye kulipa fidia, yenye kulipa fidia, yenye kulipa fidia katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mji huu tunautangaza kuwa huru sasa katika jina la Yesu. Ardhi hii tunaitangaza kuwa huru sasa. Watu watalima, wataona matokeo ya mazao. Watu watapanda, wataona mazao. Roho ya wizi haitakalia kitongoji hiki tena katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila mapando yoyote yaliyosimamishwa kwenye kijiji katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kila ufalme uliozuia watu wasifanikiwe, huo ufalme, huo ufalme, huo ufalme uliozuia watu wasifanikiwe, tunaharibu, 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 tunaharibu katika jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu.
Kila kilabu, kila kilabu cha pombe, kila kilabu cha pombe, kila kilabu cha pombe kwenye ardhi ya Kola, kila kilabu cha pombe kwenye ardhi ya Kola. Roho unayesimamia ulevi lisikie neno la Bwana. Hicho kilabu kimefungwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kiu ya ulevi tumeiondoa, kiu ya ulevi wa pombe, wa bangi, wa sigara tumeiondoa kwa damu ya Yesu. Tunatangaza kwa mamlaka ya kimbingu ya kwamba kila kilabu cha pombe kipate hasara na kifungwe katika jina la Yesu. Tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila mganga, kila mwaguzi, kila mchawi kwenye hiki kijiji apate hasara, asione faida ya kazi yake na aiache hiyo kazi katika jina la Yesu.
Ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Tunatangaza kwa damu ya Yesu ya kwamba ongezeko la elimu litakuweko. Shule ya msingi Kola sasa itaongezeka. Shule ya msingi Kola sasa itaongezeka. Kila zuio lililowekwa la kimaendeleo tumeliondoa katika jina la Yesu.
Itakuwa hivyo, itakuwa hivyo, maana ardhi imekubali, maana anga imekubali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rama sakaraba kulia. Onisikie, Jambo ambalo tunalifanya hapa kwa siku tatu unaweza kufikiri ni jambo la mchezo, lakini nataka nikwambie, kabla ya kuanza mkutano huu wa Injili, watumishi wengine wa Mungu wanaotuombea walinipigia simu wakaniambia, Baraka, tunaona kuna roho ya ajali mbele yako. Na mimi nilijua kwa sababu ya kitu ambacho kinaenda kufanyika. Siogopi, namshukuru Mungu ya kwamba wamefunua na nikaendelea kuomba. Nilikuja hapa na uzito sana. Muda niliotumia toka mjini mpaka kufika Kola mrefu, sijawahi kutumia maishani mwangu. Roho ni nzito sana. Lakini nashukuru Mungu, baada ya maombi ya siku ya kwanza, Bwana kwanza sema na ile jioni kukawa kuna mpenyo mkubwa. Jana nimetumia message na watumishi wa Mungu, wakasema kuzimu imekasirika, na imekasirika kwa sababu ya kazi mliofanya Kola. Mmeharibu kazi yao. Na kwa hiyo wakanipa ujumbe wakasema, ombea wewe mwenyewe, jiombee, ombea familia yako, ombea timu yako, waombea watumishi wa Mungu wa eneo hilo ambalo ulionao, kwa sababu kuzimu imekasirika na inatamani kummeza mmoja wetu. Lisikie neno la Bwana. Mungu aliyetulinda sisi na ajali zote atakulinda na wewe katika jina la Yesu. Hakutakuwa na ajali majira haya ya mwisho mwaka kwenye familia yako katika jina la Yesu. Hakuna mtu atakayekufa. Ungesimama kwa miguu yako ukaitikia amen kubwa. Hakuna mtu atakayekufa kwenye nyumba yako kabla ya wakati wake tena katika jina la Yesu. Hakuna roho ya malipizi itakayokuja juu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Utalindwa, utatunzwa, utakuwa na ongezeko siku zote za maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea baraka za Bwana mtu wa Kola. Pokea baraka za Bwana mtu wa Kola.
Amen. Amen.
Mungu akafungue madirisha ya mbinguni, baraka zake zikumwagikie tunapomaliza mwaka huu na tunapoanza mwaka mpya wa 2026 katika jina la Yesu.
Amen.
Kila malango yako yaliyofungwa yakafunguke katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wafalme wa dunia waje na mali zao mabegani mwao wakikuletea wewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Malango yako yawe wazi daima, ukipokea kila aina ya mafanikio katika ulimwengu wa roho, na asiwepo wa kuzuia katika jina la Yesu.
Amen.
Uone ongezeko kwenye huduma yako katika jina la Yesu. Uone ongezeko kwenye uimbaji wako katika jina la Yesu.
Amen.
Uone ongezeko kwenye biashara yako katika jina la Yesu.
Amen.
Afya yako ikurejee mara katika jina la Yesu.
Amen.
Watoto wako walioibiwa wataletwa vifuani mwa adui wao, nawe utawapokea na kushangaa ya kusema ni lini niliwazaa watoto katika jina la Yesu.
Amen.
Wataletwa vifuani mwao, utashangaa. Mahali pako patakuwa hapawatoshi kwa ongezeko ambalo Bwana anaenda kuleta kwenye familia yako katika jina la Yesu. Panua gara zako, maana duka lako linaenda kuongezeka katika jina la Yesu. Shamba lako linaenda kuzaa kuliko ambavyo limewahi kuzaa miaka mingine. Vuli andaa shamba lako, masika andaa shamba lako, utavuna kuliko mwaka mwingine wote uliovuna katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Wafalme na malikia zao watakuja kwako wakitafuta ushauri na kukunyenyekea katika jina la Yesu. Kila aliye kiongozi kwenye eneo lako aliyekudharau, awe katibu tarafa, awe mtendaji, awe mwenyekiti wa kijiji, awe mwenyekiti wa kitongoji, watakuona ya kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Nyota yako itang'aa tena katika jina la Yesu. Watakuja kutaka ushauri kwako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nguvu za giza na wachawi wanaotafuta maisha yako, Biblia inasema maana ni haki mbele za Bwana kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ambayo nimepewa na kutangazia ya kwamba kila mchawi, kila mwaguzi, kila mlozi anayetafuta kurudisha nyuma maisha yako, baada ya sasa hatafanikiwa katika jina la Yesu. Natangaza njia yao kuwa utelezi katika jina la Yesu. Natangaza njia yao kuwa giza katika jina la Yesu. Natangaza kila mchawi atakayekuja kwa kukuloga, rama saka raba saka, kila kafara aliyotoa ili kupate wewe na ilete madhara kwako, itamrudia yeye katika jina la Yesu.
Kila anayetaka kula nyama yako, ya watoto wako, ya waumini wako, katika jina la Yesu ninakutamkia na ninakubariki ya kwamba huyo mchawi atakula nyama yake mwenyewe katika jina la Yesu, na watakunywa damu zao wenyewe katika jina la Yesu, na damu zao zitawalevya hata wachanganyikiwe, watafute msaada kwa Mungu wako katika jina la Yesu. Lile jitu, yule Mungu wao aliyekuwa amesimama mbele yako kama Goligata, kama Goliati, sasa ameondolewa katika jina la Yesu. Njia yako ni nyeupe, mlango wako uko wazi, kibali chako kimerejeshwa. Nenda ukafanikiwe mwisho huu wa mwaka, na katika jina la Yesu ongezeko mara elfu mwaka 2026 kwako katika jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.